Shalom. Ninawasalimu kwa jina la Yesu na ninakuja sahihi kwa ajili ya kusema neno kwa viongozi wetu wakuu kabisa wa nchi. Najaribu kuongea pengine naweza ikasaidia. Dear viewers, I'm coming live just to talk about what is going on, especially for the leadership of Africa. Leadership of African region. What can I say? I think they don't understand themselves. The day when they will understand themselves, things in Africa will be more better than now. This is what I can say for this. I'm so sorry for this video that I'm just trying to show you. Nitatumia Kiingereza na nitatumia Kiswahili pia. Wacha nitumie. Samahani kidogo, kuna mtandao unasumbua, nadhani kwenye nikitumia mashine moja hapa kidogo inasumbua. Yaani nitumie lugha ya Kiingereza kwa sababu ni ujumbe muhimu sana kwanza, then nitatumia Kiswahili. What I saw in the media, according to the funeral of Queen Elizabeth II, I was so sad for what they have done to the leaders of Africa. And I think we have the leaders, those who doesn't understand, they don't understand the value of them to the world. They don't understand the value of them. Barikiwe sana mama mtumishi. They don't understand. You know what? Let me show the video, different videos. You understand what do I say? What do I say? This is what happened when the white presidents arrived in Queen Elizabeth's funeral, and see how the white men, the white president and the black presidents from the other, for the African countries, you'll understand. Angalia hapo. Those are white presidents. Some from huyo, they ask even if she needed escort. Now see the African leaders. They arrived by bus. Just by bus, buses. The buses, and also they were told they need to choose themselves who can drive them. So they didn't prepare to host you Africans for the funeral. The big funeral like of the funeral of the Queen. How didn't they preparing the special transport for those who coming from the president from Africans? They just took them like a chairman of the village, like a village chairman, like LCs. This make me sad, very sad. And just see this president of South Africa trying to imitate the evil habit of white men. He greeted the white, only the white men, but he just shake a hand with the white man, but the black president that he did not shake them a hand. What is going on in the world? You see, this president of South Africa shake hand with those white, and this one, he just passed away. You see, he passed away. He passed away. Then he's going to the white man there, shake a hand, and continue to shake a hand for those whites. You see? Do you see what he did? Uh-huh. Do you see what he did? I think you didn't see it well. Let me take it back. Uh-huh. Uh-huh. See what he is going to do to this black man. You saw it. This is what is happening now in the world. This is the kind of slave. So this is a new type of slavery. This is a new type of slavery. But What I got it in a prophetic way when I was thinking and I was so sad. What I got it in a spiritual realm is something is going on. God is talking to the leaders of Africa. How can you arrive somewhere, very special event, and those who are invited you, they don't even prepare a good transport according to your level? You see, that you have given a buses and they have told to find the driver themselves. What does it mean prophetically? Is this mean that the African leaders, you need to understand yourself, you need to understand who you are. Also, you need even to choose among yourself to drive yourself in the continent, in this region of Africa. You need to choose one of you who will be a driver of the region of Africa. This is a continent of Africa. So you will be respected. Otherwise, you'll be taken like a slave every day. If you were me, I'm telling you, this will be the last journey of going to the funeral of any king of those big countries or big continents. This would be the last time. It's better for you to send those who maybe are vice presidents, or you can send even the prime ministers, or you can send even a PM, and I mean the MPs. Send even a member of parliament. Say yes, we Tanzanian, we send a member of parliament just to show to take our nation and to participate, to make it as a participation of our nation through that prime minister, to show them the other time. I think it is better to do that so that the white men will ask themselves what is going on. Never send those big leaders. Send the member of parliament, one of them, or speaker. Send them there. And when they ask why the president did not come, say that, yeah, they fear that you will take them in the buses. That is all. That is all. If you not connect, join yourself, especially the president of Tanzania, if you not, you will not call the president of East Africa and discuss about it. I think there is a still the dark. And I will urge the president, my president of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, to sit down, make meeting with the East African presidents and discuss about it and make the decision of never attend the big funeral of those European and American yourself, according to this shame, this embarrassment that they made to us Africa. So you better choose someone who is a low level, in a low level, even a DC, district commissioner. Send them there so you can wisely send the message to the white men when they ask you why do you send this very very low level persons in this very big issue. You just tell them the last time when we came to the king, to the Queen Elizabeth funeral, you took us in buses. That is not a so you better do it to send the message to those white men that we send them on behalf of us. Why? You just tell them when we came first time, last time, you took us in the buses. That was not our title. So we send those people, maybe those people, DCs and MPs, they will be fit to carry on the buses. Imeniudhi sana, imeniudhi, imenikasirisha, imenikasirisha. Kwa kweli kitendo kimeniudhi sana cha kualika watu waje kwenye msiba wa Malkia, alafu ni viongozi wa nchi, maraisi, alafu kwenda kuwakalisha kwenye mabasi namna ile.
Namna ile ni kututia aibu Afrika, ni kutudharau. Na shauri nikianza na rais wangu, kaeni kikao Afrika Mashariki, fanyeni uamuzi. Siku nyingine kukitokea limsiba la mkubwa yote nje, tumeni mabalozi, tumeni hata mbunge, tumeni hata mkuu wa mkoa, alafu wakiuliza waambieni, kwa sababu mara ya mwisho tulivyokuja mlitupatia mabasi. Kwa hiyo level ya mabasi ambao tumewatuma ndio level ya mabasi. Mnawajibu kwa hekima. Kwa kweli aibu kama hii singependa kabisa iweze kutokea tena katika viongozi wetu hawa. Kwenda alafu mnapewa basi, mnaambiwa tafuteni dereva wenyewe wa kuwaendesha. Unajua nilikasirika sana nilipopata, nilipocheki taarifa na kufuatilia, nikafikiri labda ni utani. Nilipofuatilia yani imezagaa sana. Yani ni aibu, kututia aibu sisi wa Afrika. Yani kama marais nyie haijawauma kwa kweli, kwa kweli wote ambao wanaufahamu wanauelewa, hii imewaumiza, inaudhi. Inaudhi. Kwani hawa ni nani hao watu weupe huko? Ni nani? Pelekeni mabalozi tu waende huko. Ondoeni ubinafsi marais wa Afrika, tengenezeni mipango, anzisheni katiba ya bara la Afrika, then sajilini umoja wenu, baadaye liwe taifa, ili mpate heshima inayostahili. Heshima ni muhimu sana. Yaani ni dharau kubwa sana. Yaani nimechoka kabisa. Ni dharau kubwa. Nimeona hapana. Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa wa nchi yetu, ili jambo msiliache likalala. Shughulikieni ili kurudisha heshima. Ile ni kudharauliwa, Afrika nzima imedharauliwa. Yaani sio jambo linalofurahisha kabisa. Kwa hiyo fanyeni kazi, rais wangu wa Tanzania. Fuatilieni hili jambo, na safari inayokuja mkubwa yoyote akifa huko, tumeni wawakilishi wadogo wadogo, alafu mwambie tuliogopa. Unajua mimi siku moja ilishawahi kutokea, niwaambieni ukweli kabisa, ilishawahi kutokea na nikashughulikia tatizo. Nilishawahi kualikwa mahala fulani nchini Kenya. Nilikwenda. Baada ya kwenda wakaniomba nihudumu, nilipeleka unabii miaka hiyo. Nilipohudumu sikupewa hata shilingi ya sema hata nauli hii ama ya kunywa maji. Afu baadaye kanisa hilo hilo wakaja wakaniita niende. Nikawaambia hivi, siko tayari. Wakasema why? Nikamwambia mpaka nipate nauli. Niliwaambia siko tayari kuja kwenye mwaliko wenu mpaka nipate nauli ya kuja, nauli ya kurudi, ya hoteli na ya chakula mpaka nitakapomaliza huduma. Wakasema why? Nikawaambia kwa kuwa ndio mlivyonifanyia nilipokuja mwanzo. Alisikitika sana yule mtumishi, tunaomba utusamee sana, sio hivyo, hatutafanya hivyo tena. Walishika adabu. Mimi nitoka ofisini, niache kazi zangu ofisini. Sijui kwa sababu ya unyenyekevu. Ukishaonyesha unyenyekevu, mtu anakuchukulia, anakutake in granted. Yani anakuona wewe wa kawaida sana. Kwa hiyo unapokuwa unaonyesha unyenyekevu, mwingine anakuchukulia kawaida. Ndivyo walivyowachukulia, walivyowadharau viongozi wetu, marais wa Afrika. Ni aibu, ni aibu, ni aibu kuwaweka watu kwenye basi namna hii, huku watu wanategemewa, huku ni marais kwa heshima kubwa. Yaani ni aibu ambayo, yaani viongozi wa Afrika wakipuuza, mtawashangaa. Wakipuuza hii aibu walioipata, mtawashangaa. Mtawashangaa sana. Yaani kuwekwa hivi, viongozi wa Afrika kuwekwa hivi katika basi,